Ikiwa ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali zinazohusisha tukio zima la binti ambaye amefanyiwa vitendo vya udhalilishaji na vijana watano na kisha kuweza kumrekodi kwenye tukio hilo la udhalilishaji na kisha picha pamoja na video kuweza kusambazwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na hapa pia nimekupatia hii taarifa kuhusiana na tukio zima na sababu ambayo iliweza kuwapelekea vijana hawa kuweza kufanya tukio hili la kuweza kumdhalilisha binti huyu kwa kumlawiti pamoja na kumwingilia na kisha kuweza kumrekodi na kisha video pamoja na picha kuzisambaza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa taarifa mpya ambayo imetolewa hii leo tarehe 6 Agosti ya mwaka huu 2024 na jeshi la polisi nchini likishirikiana na wadau mbalimbali bado linaendelea kufanya upelelezi na uchunguzi wa kina kuweza kuwabaini vijana watano ambao wameweza kuhusika kwenye tukio hili na kisha kuweza kuwapeleka kwenye mikono ya sheria. Lakini pia jeshi la polisi limewataka wananchi wawe na subra katika kipindi hichi cha kutaka kufahamu jeshi la polisi limefikia kwenye hatua ipi katika harakati za kuwasaka vijana watano ambao wameweza kuhusika kwenye tukio zima la udhalilishaji. Na kwa kumalizia kwenye taarifa mpya ambayo imetolewa na jeshi la polisi, limewataka pia wananchi waache tabia ya kusambaza video pamoja na picha ambazo zikimwonyesha binti huyo wakati akifanyiwa tukio la udhalilishaji, kwani kuendelea kufanya hivyo ni kosa kwa mujibu wa sheria, lakini pia ni kitu ambacho kitaweza kumwathiri kisaikolojia ye mhusika na hata familia yake kwa ujumla. Na kwa kumalizia taarifa hiyo ambayo imetolewa na jeshi la polisi, jeshi la polisi nchini limesema hali ya binti ambaye ni mhusika wa tukio hili, hali yake hivi sasa inaendelea kuimarika baada ya kupata maumivu makali kwenye tukio hilo. Na kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani pamoja na matokeo mbalimbali, endelea kusalia nasi kwa muda wote, kila siku na kila wakati.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.